Mke wangu. Mke wangu. Inuka basi. Vipi mtoto kwa mia? Mtoto kwa mia? Twende basi. Twende basi. Basi jikaze, sawa? Jikaze basi utakuwa sasa. Usilie sasa, sasa ukilia kama hivyo ndo nini? Mjikaze, mimi nitamfuata mtu pale tena. Jikaze. Ingia basi, jikaze. Mke wangu, usitoke sawa, nisubiri sawa, usitoke. Lizo. Lizo kaka. Lizo. Kaka wewe. Ah.
Wewe vipi?
Kaka naharibikiwa, mke wangu amezidiwa, mimba yake imemzidi, kwa hiyo ameanguka pale, kwa hiyo nimemweka ndani mle, nahitaji msaada wako, angalau nimpeleke hospitali kaka.
Sasa ndugu yangu, wewe umetoka kote kumgunguru mguu papa. Mimi mwenyewe maisha yangu he haya. Haya, mimi nakusaidia kipi kwa mfano?
Kaka Lizo, katoa hicho ambacho umekiweka hakiba, unisaidie nimpeleke mke wangu hospitali kaka.
Shida yenu maskini kama nyinyi mnapenda kusaidiwa saidiwa, hamjitumi. Umeona? Ukija kaka, hayo yote ya nini? Tafuta pesa kaka. Mimi sina pesa za kukusaidia wewe saizi.
Angalau ndugu yangu mmekuona njiani. Habari yako kwanza?
Salama.
Sasa ndugu yangu, wife wangu kazidiwa, ana tatizo. Kwa hiyo hapa mimi nimetoka kwa Lizo, amenikataa kama hanijui rafiki yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie, nina shida.
Yaani binadamu ndivyo alivyo. Wakati wa raha, yani wanastarehe kabisa, ila wakati wa shida wanatafuta watu ili apate msaada, si ndio?
Sasa Likman, unahisi ni nani mwingine ambaye anaweza kunisaidia hili tatizo langu zaidi yako ndugu yangu? Kumbuka meno yetu tumetoka mbali, nisaidie.
Mimi nadhani ulijiona bingwa sana kumwoa mwanamke ambaye mimi nampenda, si ndio? Sasa kama uliona raha kumwoa mwanamke ambaye mimi nampenda, tena nampenda kwa dhati, usione shida kuhudumikia ndugu yangu. Tulikutana, sawa?
Sio shida kukusaidia. Je, na wewe utaweza kunisaidia shida yangu?
Shida gani sasa? Wakati na mimi niko na tatizo, naomba unisaidie.